Aseme niite nami nitaitika, nitakuonesha mambo makubwa ambayo hawajawahi kuona. Unajua shida ya Wakristo wengi ni nini? Hawana imani. Imani yenu ni ndogo sana. Imani ya Wakristo ni ndogo sana. Anaweza kuja hapa kanisani na akatoa pesa kwenye madhabahu, aseme hii pesa nimetoa hapa juu Mungu anisaidie nipate kazi, lakini ataacha hiyo pesa, akitoka kanisani anaenda kwa waganga wa kienyeji, eti mganga, ninaomba pesa hii hapa nifanyie mambo ili nipate kazi. Hutamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niite nami nitaitika, nitakuonesha mambo makubwa ambayo hujawahi kuona. Mungu anakaa ndani ya neno lake. Mungu anakaa ndani ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Isaya. Isaya sura yake 43 mstari wa 26. Isaya sura yake 43 mstari wa 26. Karibu kwa msomaji. Bwana Yesu asifiwe. Aseme mwite Mungu.
Isaya ngapi?
Isaya 43 43 26. Yes.
Sisi inasema hivi:
Ndio.
niambie kama mna kisa nami, njoo tukahojiane. Toeni mashtaka yenu ili tuone ukweli wenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aseme Mungu anasema pale ukishamuita yeye, aseme toa kila chochote ambacho uko nacho, aseme kila shida yote ambayo uko nayo mpelekee, muoneshe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu haiko ananisikiliza. Kuna mtu ambaye haiko ananisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuja, kuja, twende mbio, twende mbio. Kanisa upo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ah, huyo analala, shetani iko naye. Kamata yeye. Kamata yeye. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hapa tuseme amekuja kuniomba, sawa? Bwana Yesu asifiwe. So huyu ni mwanadamu. Amena. Anaenda kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kaa kama unakuja hivi. Enda afu ukuje kama unakuja. Ah, kuja. Sawa, simama pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe ni mwanadamu, si sawa? Mungu anasema umuite naye atakuitika. Si sawa? Alafu atakuonesha mambo makubwa ambayo hujawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baadaye Mungu anasema mwambie shida zako zote. Unataka Mungu akufanyie nini? Nini shida uko nayo?
Gari.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kukupa wewe gari ni jukumu la Mungu. Kwa sababu gani? Ni haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Nenda, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo ameleta mahitaji yake kwa Mungu. Anamwambia, Mungu anamwambia aseme katika kitabu cha Isaya sura yake 43 mstari wa 26 aseme leteni, aseme unapofika mbele za Bwana leta mahitaji yako. Nini unataka Mungu akufanyie? Nini unataka Mungu akutendee? Amen. Kwa sababu gani? Mungu, ukisoma kitabu cha Ayubu sura yake ya 28 mstari wa 23 inasema kwamba aseme Mungu ndiye anayejua njia na mahali pake. Amen. Aseme wewe umeona tafuta kazi, njoo kwa Mungu, na kisha aseme unapompa matatizo yako, Mungu atakupeleka njia na mahali ambapo kazi yako inapatikana. Wewe ambao unatafuta ndoa, njoo kwa Mungu, Mungu atakupitisha katika njia na mahali ambapo utapata ndoa. Kila chochote ambacho unahitaji. Ikiwa wewe ni mgonjwa, wewe unaumwa, neno la Mungu linasema aseme njoo kwangu na mimi ninajua njia na mahali ambapo utapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hajielewi leo. Kuna mtu anisikie. Tusome kitabu cha Mathayo. Mathayo sura 7 mstari wake wa 7 na kuendelea. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 7 mstari wa 7 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
7:7 na kuendelea inasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, Bisheni mlango nanyi mtafunguliwa.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Mungu akubariki sana. Ishia tu pale msomaji. Amena. Neno la Mungu inasema aseme ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtapata, pigeni hodi mtafunguliwa. Leo unasumbuka, leo unalia, oh, ndoa yangu inanisumbua, oh, watoto wangu wananisumbua, oh, magonjwa yananitesa, ninataka niolewe, ninataka nioe, lakini sijui napata wapi mwanaume wa kunioa, sijui natoa wapi mwanamke ndaoa, sijui nini na nini, watu wananisema sana, oh, nilishazeekea nyumbani, oh, si ya azala, oh, siyafanya nini. Acha nikwambie, muda wa Mungu ikifika utacheka na kutabasamu, lakini shida ni moja, hamfuati Mungu gisi anasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu, soma neno la Mungu. Aseme ukisoma katika neno la Mungu, neno la Mungu linatuambia kwamba aseme ni baba yupi, baba gani ambaye mwanae akimuomba mkate na akampa jiwe? Baba gani? Nani ambaye mtoto wake anaweza muomba mkate kisha ampatie jiwe? Ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Unasoma neno la Mungu kimtani. Unasoma neno la Mungu kama vile mtu ambaye haujui nini unafanya. Lakini nakwambia leo, ukisoma neno la Mungu venye inastahili, utamwona Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumaliza, nimewaletea tu ujumbe mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Na mwenye masikio atasikia, na mwenye hana masikio, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kumaliza, nikwambia kwamba hii somo ni ndefu sana, lakini nimetaka tu nikufundishe kwa ufupi, ili utakapoyasikiliza na kufungua moyo wako na masikio yako kwa ukijua kwamba Mungu utamuona, maana Mungu anakaa ndani ya neno lake. Ukisoma kitabu ya Mathayo sura yake ya 24 mstari wa kwanza mpaka mwisho, neno la Mungu linatuambia kwamba aseme nyakati za mwisho itakuwa nyakati za hatari sana. Aseme kuweni makini, msidanganywe na mtu yoyote, maana wakati hizo kutakuwepo manabii wa uongo, kutakuwepo wapasteri wa uongo, watajisifu na kujisema kwamba mimi ni Yesu, watafanya mambo makubwa kuliko ufahamu wako. Leo angalia tunafikia wapi? Angalia Afrika yetu, angalia manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia manabii wa uongo kisha wanapotosha watu, lakini angalia watu kisha na yalo makanisa, watu 200 na 200 mkanisa ambao wako wanapotosha usiku na mchana. Amen. Amen. Aseme wazazi watachukia watoto wao na watoto watachukia wazazi wao. Leo tuko wapi? Si vilishatokea? Kwa hiyo wewe ni nani usifungue masikio? Amen. Mungu anakaa ndani ya neno lake. Ndio maana Mungu akasema, jua wanadamu ni wagumu kusikia. Kwa hiyo mimi sitashindana nao, sitapambana nao. Yoyote ambaye atakubali, yoyote ambaye atanitafuta, anitafute ndani ya Biblia, maana inakaa ndani ya neno langu. Na ukinitafuta utanipata. Amen. Kwa hiyo na mimi nilisoma Biblia, nilisomaka neno la Mungu. Nilipolisoma nikamwona Mungu mzima na Mungu akaniita na nikaokoka. Kwa hiyo wewe unakaa hapo na ngoja nini? Bwana Yesu asifiwe. Unaweka moyo kwa mgumu. Na Mungu akasema sitakubembeleza. Mungu hana muda wa kukubembeleza tena. Muda Mungu kubembeleza imeisha. Toka ile siku ambayo Yesu alifariki msalabani akakata roho, ndio ilikuwa mwanzo na mwisho ya Mungu kubembeleza mwanadamu tena. Amen. Maana umekombolewa kwa neema, damu ya Yesu imwagika. Lakini wewe leo unaweka masikio magumu, ningali na muda. Okay, ungali na muda. Relax. Endelea, ungali na muda. Na Mungu atakwambia nitafunga mlango na sikujui wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu awabariki. Amina.
Makofi, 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 makofi kwa neno la Mungu.